Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Lengo nataka kuzungumzia hapa, nataka kuzungumzia sensa. Sensa na umuhimu wake na faida yake kwa sisi Waislamu. Sensa lengo lake kwanza, moja ni sisi kufahamiana na kutambuana Waislamu wa eneo ambalo tunaishi na ambalo tunaswali kwenye msikiti wetu. Pili, kupata wingi wa Uislamu. Kitaalamu hapo kwenye mambo ya statistics tunakuta ile Islamic population. Tukishapata ile tunajua okay, well good, tunaweza tukatengeneza nguvu na umoja ndani ya Uislamu katika eneo letu. Lengo lake nini? Lengo lake tunaweza tukapata rasilimali fedha na uchumi mle, kwa sababu mle kwenye sensa tunayofanya tunapata wataalamu mbalimbali. Kwa mfano tu hapa nikiangalia hii kamati yako nani Shenani, kuna mwandishi wa habari anaweza kutusaidia sisi kututengenezea mambo yetu yakawa publicity, yakawa vizuri, tukajulikana kwamba sisi tunafanya nini. Yuko kakaangu pale, nimeelewa mambo mengi sana, usione kizee huyo kakaangu kasoma na kakaangu mimi, sawa. Tunaweza tukatengeneza vitu vizuri kwa ajili ya kuendeleza Uislamu, kwa ajili ya kufanya kazi ya dini, dini iende mbele. Lingine kubwa, ndugu zangu, kwa nini sasa hivi tunafanya hiyo sensa, kujua kwenye misikiti, kujua ni kwa ajili ya ulinzi na usalama. Sasa hivi tayari kuna kitu kinaingilia ndani ya dini, kutaka kubomoa dini au kutaka kuchafua ile Islamic solidarity tuliyokuwa nayo sisi, ule umoja tuliokuwa nayo sisi wa Uislamu, basi watu wanaingia ndani yake kupitia dini. Anaweza share hapa, anaweza kuja kusema mimi nataka kuhati, kutaka kutoa nini, changamoto nini, sijui nini, unamweka hapo, kumbe yeye lengo lake anataka kufanyaje? Kuwatenganisha watu. Kwa hilo nalo tuliangalia, hiyo ndio faida ya kufanya sensa. Faida nyingine kubwa, sensa tupate vijana wana elimu zao vijana, ili waweze kutusaidia sisi Uislamu usonge mbele. Faida ya pili, kuna wakina mama nao watusaidie sisi hapa. Sheikh kishazungumza kwamba sisi wake zetu sasa, ndio wao kwenye taasisi hizo za jumuiya hizo, ili twende wote kwa pamoja, kutokuwa kuna nguvu ya pamoja. Lingine la madrasa boli madrasa, najua unafundisha vizuri sana, umeshanifundishia wanangu, lakini unatakiwa ufuatilie. Unaletewa mtoto pale, okay, haya mtoto na shilingi 5,000, okay, well good. Tena unaletewa na mama, mwanangu wewe mfundishe hapa, anapotea miezi miwili mitatu, hajui wewe unaishije, anajua wewe unakulaje, yule mtoto anasomaje. Hiyo lazima tufanye sensa tujue kwa nini hawa watoto, ufanye home visiting kwa wale wazazi ambao watoto wao wanasoma hapa, ujue. Sio unanijua mimi tu kwa sababu wewe tumesoma Alamia madrasa, ujue na hao wengine. Hiyo itasaidia. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake tukishajuana hivyo, tutaadabiana sisi kwenye kundi letu la Uislamu, ile Islamic Solidarity itakuwepo, tutaadabiana pia, tutapendana. Nikifika hapa shehe wangu akiniona pale, yeye mwenyewe tu anahamasika, kaja shehe wewe, mambo yanakwenda. Lakini kubwa kabisa, lazima tutajenga kusaidiana na kushauriana ndani ya Uislamu. Mambo yetu yatabaki ndani ya Uislamu, mambo yetu yatabaki ndani ya asili ya Uislamu, hayatotoka nje. La msingi, migogoro, si ndio, haitakuwepo.
Hatutatengeneza migogoro isiyokuwa na faida katika dini yetu.
Na hasa kama alivyogusia ndugu yetu Ambari katika jambo la sensa, nitatoa mfano mmoja tu wa kata moja ya Chang'ombe mwaka 2012 tulifanya sensa kwa mimi nilikuwa katibu wa kata miaka hiyo. Tulifanya kazi hiyo ya kuwatambua Waislamu na ina faida kubwa sana. Salangu ambayo anasisitiza hata hii kata ya Kiendege hii na misikiti yake ipo haja kupatikana ya sensa, na sensa ina faida kubwa kama ambavyo tumeelezwa. La mwisho, tuangalie sana hawa walimu wetu, walimu na maimamu tuwaangalie. Na watu nafasi za kwenye uongozi huku, katibu wa msikiti, mweka hazina. Wakati mwingine maimamu wetu wanakuwa na shida mbalimbali, pengine dharura za kuuguliwa na safari, kufiwa. Utakuta wakati mwingine waweka hazina wanaodindia nani maimamu. Unajua unaweza imamu ndio bosi wa msikiti, anafuata katibu, anafia mweka hazina na ujumbe wake kule. Kwa hiyo wakati mwingine hebu tuangalie hapa maimamu wetu wakiwa na jambo lao, usiweke misuli, haitakikani na hiyo. Kwa hiyo la kwangu ni hilo. Na la mwisho, tumefanya ziara takriban kata hivi sasa 11 au 12 kwenda Hombolo, Chihanga, Mpunguzi, Mbabala huko kote tumeshazunguka tayari. Na nimpongeze sana kaimu shekhe wilaya, kiukweli anafanya kazi nzuri, anajitahidi kujitoa, na wengine ambao tunashirikiana nao wote kwenye kazi hii. Na sisi hasa malipo tunataraji sana kwa Mwenyezi Mungu. La mwisho niwatakie kila la heri masjidi hii, Masjidi Mtoro. Mwenyezi Mungu na nyinyi aweze kuwanawishia msikiti wenu inshallah. Na nyinyi tutoke katika hatua hii tu baadaye tuende hatua nyingine inshallah. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abdallah Msafiri Mbwana Faki, ni kaimu shekhe wa wilaya ya Dodoma Jiji. Leo tumefika hapa Masjidi Mtoro kwa ajili ya kuweza kuzungumza na viongozi na baadhi ya waumini. Lengo kuu ni kuweza kuwafanya Waislamu wote waweze kuwa kitu kimoja, kama namna jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika kitabu chake kitukufu akisema, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, kwa maana ya kwamba shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote kwa pamoja na wala msifarikiane. Kwa hiyo Uislamu kazi yake ni kuwaunganisha jamii ili jamii iweze kuwa pamoja. Hii ndio kazi kubwa ambayo ametuelekeza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nikiwa kama kaimu shekhe wa wilaya ya Dodoma, ni kazi yangu kubwa kuhamasisha Waislamu waweze kuwa pamoja katika masala ya kijamii, washirikiane pia na jamii nyingine ambayo isiokuwa Waislamu, kwa sababu ndiyo maelekezo ambayo ametuelekeza Mwenyezi Mungu na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Nianze kwanza kwa kueleza safari yetu ina lengo gani. Safari yetu ina lengo la kwanza kutambuana na pia kuwatambulisha viongozi ambao wameteuliwa hivi karibuni. Pili, kutakuwa na semina elekezi, na tatu, kutakuwa na kupokea changamoto za kata kama zipo. Hivyo katika utambulisho kutakuwa na tambulisho za aina mbili. Kwanza nitawatambulisha wateule, alafu pili nitatambulisha ule uongozi mzima ulio mbele. Kwa ujumla, msafara huu umeongozwa na
Ambaye ametuamsha salama na tukakutana siku ya leo. Lakini pia nipeleke shukurani kwenu nyinyi viongozi kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya, kama alivyosema ndugu yangu pale shekhe wetu wa kata, kazi mnayoifanya ni kubwa, na ilivyokuwa kawaida kazi zetu hizi za kujitolea. Sasa kama ni kazi za kujitolea, tunaona akina Abu wapo humu na nyinyi mpo, wallahi ni kazi kubwa, Allah akulipeni kila la kheri. Lakini pia jambo la pili, sisi tushukuru kwa namna ambavyo mmeleta mkutano wenu hapa. Huo mkutano kiuhalisia ni mkutano wa kata, lakini pia tumejifunza mambo mengi katika semina ambayo imetolewa na katibu wetu. Mwenyezi Mungu akulipe kila kitu.
Kila la kheri, Mwenyezi Mungu akulipe kila ambacho unahitajia. Na mimi binafsi katika vile vipengele, mimi kidogo ni msomaji wa katiba hivi, nimesoma vile vipengele vya nafasi yangu ya uimamu, na leo ulivyokuwa unarudia nilikuwa kidogo nafarijika kwenye moyo wangu kwamba sasa kweli imekaa vizuri. Lakini pia nikajiona kwamba katika kipengele kingine kwamba mimi kama imamu ni mjumbe wa mkutano mkuu wa kata, akiwepo pia naibu imamu na makatibu wa misikiti mingine. Ni vitu ambavyo nimechukua leo hapa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Lakini pia jambo la tatu, sisi msikiti wetu wa Mtoro alhamdulillah, na tunamuomba Mwenyezi Mungu muendelee kutuombea Mungu, msikiti wetu unakwenda vizuri. Waumini wetu hawa baadhi yao tunakwenda nao vizuri, na hii ni kwa sababu tu ya kuwa pamoja. Mimi hapa naishi na mwalimu wangu Mwalimu Bori, tunaishi kama kaka mkubwa na kama kaka mdogo. Ndivyo tunavyoishi hapa, kaka mkubwa na kaka mdogo. Na kila mmoja tunajuana na kila mmoja anasimama kwenye nafasi yake. Wallahi hili pia tunalishukuru. Na Masjidi Mtoro niwape taarifa tu, imetulia, hakuna changamoto. Changamoto ni zile za kawaida ambazo zipo, huwa hazikosi, zipo zile ndogo ndogo, lakini alhamdulillah msikiti wetu umetulia tofauti na ilivyokuwa huko nyuma.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.